Kuabudu mwangu salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Oh, salama,
Salama.
sema salama, sema salama rohoni
Jiwachilie mbele ya Jehova tunapomwabudu Jehova, ili uruhusu nguvu za Bwana kutawala mahali hapa.
nikiwa na Bwana.
Kuna ukombozi wa ajabu ambapo naenda kutembea mahali hapa.
Oh, salama,
Kuna kuinuliwa ambapo Bwana anataka kukuinua.
wote salama
Kuna neema ya Mwenyezi Mungu iliyoko mahali hapa. Inua imani, inua imani yako unapoabudu. Vunjika, vunjika mbele ya Jehova.
rohoni Bwana Yesu, sema salama, leo salama
Ni salama.
rohoni mwa salama, salama, sema salama, sema salama rohoni mwangu nionapo amani kama shwari, amani onapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu nionapo amani kama shwari, Bwana amani ona hapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni, salama, salama, salama,
Inua imani yako tunapomwabudu Jehova. Inua mikono yako juu mbele ya Jehova.
nikiwa na Bwana kiri salama, sema salama rohoni mwa hata leo sala, sema salama, iba salama rohoni mwa salama, salama, mama sema leo salama rohoni mwangu, ingawa shetani atanitesa, sitajipa moyo, kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho ya oh, ingawa Mwambie Bwana, oh Bwana, sitajipa moyo. Kristo ameona, ameona unyonge wangu,
Inua imani yako, Kristo aone unyonge yako.
amekufa kwa roho ya sema, ingawa
Mwambie aone unyonge yako katika mkutano kama haya. Aone mahali ambapo umefungwa, aone udhaifu yako, aone magonjwa yako, asikie kilio yako.
shetani atani
Mwambie yale aliyotenda atende leo, aliyotenda leo hii.
sitajipa, sitajipa
Kuna yale Bwana anataka kutenda kwa ndoa yako, kuna yale anataka kutenda kwa kazi ya mikono yako, kuna ukumbuko kwa afya yako, kuna kitu Mungu anataka kutenda leo.
kwa Kristo ameona unyonge wangu, amekufa, amekufa kwa roho.
Inua mikono yako juu mbele ya Jehova.
Sema ingawa
Ingawa shetani
shetani anani
atanitesa, sitajipa moyo, kwani
sitajipa moyo kwa Kristo
Kristo
ameona unyonge wangu, amekufa, amekufa kwa roho ya
wangu amekufa kwa
Inua mikono yako juu.
usalama.
Asha kwa tayari. Wale ambapo walikuwa kiimba ndani ya roho ya kwamba Kristo ameona unyonge yako, tayari roho ya Mungu anaanza kuponya watu wengine ambapo wamefungwa na vifungo aina mbalimbali. Hivi sasa Bwana ameanza kazi yake. Inua tu mikono yako juu, inua tu mikono yako juu. Wapi Asha? Asha anza na huyu mama hapa, Mama County. Tayari huyo Mungu anamkomboa. Mungu ameona unyonge yake. Haijalishi hiyo vifungo ambapo zimefunga watoto, haijalishi hizo vifungo ambapo zinatatiza afya yako, kuna Mungu anaotenda katika siri yake. Tayari Bwana anakufungua, Bwana anakufungua. Jehova. Asha mwingine aende pale, kuna mama mkubwa pale pale. Asha rashu pale. Receive the power of the Lord as I speak it. Wakati huyo anafunguliwa, inua mikono yako juu ili neema ifike kwako. Mwingine atoe hii meza haraka, haraka, haraka. Thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord, thank you Jesus, thank you King of Kings. Niko hapa, niko hapa. This one here, this one here. Huyu hapa, huyu hapa anafunguliwa. Hizo maroho ambapo zimemfunga, ninakukondolea macho hivi sasa. Bwana anakufungua hizo maroho ambapo zimefunga maisha yako. Beba mizigo, beba mizigo, beba mizigo yako haraka, haraka, haraka. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Asa kaeni tayari, kuna ukombozi wa ajabu ambayo Bwana anawachilia, ambayo Bwana anawachilia. Receive the fire of the Lord. Huyo hapa amejiwachilia peke yake, huyo amejiwachilia machoni yake. Toa haraka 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 hizo ndoto za kimapepo, mahali ambapo amefungwa na majini. Mary, kanyaga chini sawa sawa, kanyaga chini sawa sawa. Receive the fire of the Lord in the name of Jesus. Thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord. Mikombe kanyaga chini sawa sawa. Mama, umeinua mikono tena unapanguza maji na God is setting free. Baki hivyo hivyo. Thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord. I'm here, I'm here. Those who are ready, those who are ready, those who are ready, receive the fire of the Lord, receive the fire of the Lord right now, right now, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Mama, sasa bado unapanguza mapua yako. Mama, si ni saa ya kumlilia Jehova. Receive it now. Thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord. If you are not ready, you miss it. If you are ready, you meet it. Mama, inua mikono yako juu. Huyo mama kuna dera nyekundu. Inua mikono yako juu. Mama, inua mikono yako kiwango hiyo ambapo umeinua. Inua mikono yako juu. Ndio hiyo, ndio hiyo. Hizo mifupa ambapo shetani anakula hivi sasa, I speak healing, I speak healing upon your life. I speak it in the name of Jesus, in the name of Jesus. Receive it now. Thank you Lord. That woman over there, that woman over there. Na yule ambapo iko na t-shirt ya blue blue pale, au huyo mama ambako na dera. Thank you Lord, thank You, Lord Jehovah. Thank you, King of Kings. Mungu ameona mateso yako na vita. Huyo mama, Penina, huyo huyo hapo. Yes, huyo huyo hapo. Na huyo hapa. Wewe mahali uko, you are right. Don't be in a state of confusion. Right now, I speak healing upon your life. I speak to the blood of Jesus. The blood of Jesus. The blood of Jesus. Hizo majini ambapo zimekufunga, I decree right now, receive your blessings. Receive your health. Receive it now. Now, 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 now. In the name of Jesus. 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 Minyororo zinakatika, vifungo zinakatika katika jina la Yesu. Asha mwingine akimbie pale, yule mama pale ambapo na swim pale, Mary, huyo huyo hapo pale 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 pale, huyo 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 hapo, huyo hapo. I speak it now, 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 in the name of Jesus. Lete kwa madhabahu, lete kwa madhabahu. Kuna nguvu ambapo inashuka hapa kwa watu ambapo wameamini. Kila mtu ainue mikono yake juu, mwambie Mungu, angalia udhaifu yangu kama mwanadamu. Inua tu mikono yako juu, inua tu mikono yako juu, inua tu mikono yako juu. Mama mkubwa, wewe using'ang'ane, wewe achilia tu neema ya Mwenyezi Mungu ishuke juu yako. Mahali popote uko, watu watatu wako hapa ambapo wameamini Bwana anaenda kuwakomboa. I just be in charge, be in charge, be in charge, be in charge, be in charge. Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo sasa. Ninadili na watu ambapo wameamini, ambapo najua wako hapa kwa sababu gani, ambapo najua wako katika madhabahu ya Mungu, mahali ambapo watu wanakutana na Jehova. Yule ambapo ameamini hivi sasa, katika dhiki na mateso ambapo unapitia, kuna nguvu za Bwana, kuna nguvu za Bwana, kuna nguvu za Jehova inashuka juu ya maisha yako katika vifungo zote. Watu waliofungwa na ufukara, watu waliofungwa na magonjwa, watu wanaoteseka aina yote ya mateso ambapo unapitia, look at that. The power of the Most High God is touching you right now, right now, right now. Mahali popote uko, just lift up your hand and believe. It is unstoppable, unstoppable. So long as you believe that the power of the Lord is here. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Hiyo mateso inatoka, hiyo ugonjwa inatoka. Yeye uponya magonjwa. Haijalishi umerogwa na nini, haijalishi umefungwa na nini, haijalishi umepitia mambo magumu, haijalishi ulitabiriwa haikutimia, kuna neema za Mwenyezi Mungu. Ninadili na watu ambapo wameamini, ambapo anasema kama Bartimayo mwana wa Timayo, ambapo alisema kwamba mwana wa Daudi nihurumie, mwana wa Daudi nihurumie. Hivi sasa kuna nguvu za Bwana ambapo inashuka juu yako. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Wewe ambapo umeamini, wewe ndio unakombolewa. Wewe ambapo uko hapa, unajua maisha yako, unajua mateso yako, anakukomboa sasa hivi. Mahali ambapo ulifungwa, Bwana anakufungua, Jehova anakufungua, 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 anakufungua. Hiyo hali ambapo inakukosesha usingizi, hiyo hali ambapo inakukosesha amani, ninakuinulia mikono Jehova. Thank you Lord. Katika hiyo ukimya, mambo magumu yanatendeka sasa, mambo magumu yanatendeka sasa, yale ambapo imepita hekima za wanadamu, watu ambapo walinyang'anywa amani, watu ambapo walinyang'anywa watoto, watu ambapo walinyang'anywa ndoa, watu ambapo walikuwa wafanya biashara na ulikuta biashara ilitoka, hivi sasa inawachiliwa, hivi sasa inawachiliwa. Ni nani huyo aliyeko katika mkutano na moyo wake anasema kwamba Mungu, siku yangu ni leo, nikumbuke, nionekanie, niguse tu? Akasema kwamba aguze tu upinde wa vazi lake na nguvu ikamguzia. Yes Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you King of Kings. Kuna mtu anakombolewa. Kuna nafsi inakombolewa majira kama haya. Kuna nafsi ambapo inalia. Kuna ukombozi. Kuna ukombozi. Hiyo boma yenu ambapo ilifungwa, hizo vitu ambapo zinanena, hizo vitu ambapo zimefunga watu, zina kila minyororo inaanguka sasa. Inaanguka sasa. Inaanguka sasa. Inaanguka sasa. As I command fire, the blood of Jesus. Look at that. Look at that. His power, his power. Ashes. Yes. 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 Those who, mama, si wakati wa kupanguza Mercy. Ni wakati wa kungoja Bwana, ni wakati wa kusema niko hapa Jehova nikumbuke. Ni wakati wa kungoja Bwana ili yeye mwenyewe akutawale, ili yeye mwenyewe akukumbuke. Kuna vitu ambapo mwanadamu hawezi, ni yeye peke yake aliyekufa msalabani ili wewe ukombolewe. Ndio ameinuliwa, ameinuliwa Yesu, simba wa kabila wa Yuda. Kumebaki tu mtu mmoja, only one person, only one person, only one person. I'm dealing with only one person. Nafsi moja yake. Nimenena ya kwamba kuna watu watatu ambapo ni wenye imani, ambapo anakombolewa. Ni nani huyo aliyeko katika mkutano ambapo anasema kwamba siku ya leo ni siku yangu ya kukombolewa, ni siku yangu ya kukutana na Bwana? Inua imani yako wakati ambapo roho ya Bwana inatawala, wakati ambapo jina la Yesu ameinuliwa, Yesu mwana Mungu aliyeshinda mauti, aliyefanywa kuwa maskini ili ukombozi ipatikana, yeye ndio ameinuliwa sasa. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Huyo mtu mmoja peke yake katika mkutano ni mtu mmoja tu, nafsi moja tu ndio Bwana anaangalia. Reke, thank you Njeri. Look at that. Look at that. I told you that there is somebody that is remaining right now. Our commander, our rock, you are the Lion of Judah. You are a God who makes a way where there's no way. God is setting somebody free in the name of Jesus. As I speak of the blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus. Look at that. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Battle now. Battle now. Battle now. Pigana nao sasa. Yes. Mama moja ambapo anajua neno, saa hii ni kulilia Mungu. Saa hii sio kukaa kama mtu ambapo ako na ndege unaenda Ulaya. Saa hii ni kusema kwamba Mungu usinipite. Pasa sijui ulifundisha watu namna gani. Angalia vile mnapigana na mtu wa pepo. Badala ya kushika kama wetu ambao kuna upako na pepo ti. Pigana sasa. Yes, Lord. Yokorobo sika ya makasa. Holy karabashaka remosika. Jerebolingarabasakanta ya mokoloko saka. We love you, King of Kings. We honor you. You are great, you are mighty, you are mighty, you are mighty. A God who performs signs and wonders. A God who visits his people. Father, this time, who is that that is believing? Who is that that is so faith? Who is that person that is expecting something new? Ni nani huyo? Ni nani huyo? Huu ndio wakati wenye imani. Huu ndio wakati ambapo wenye imani wanakombolewa. Huu ndio wakati ambapo watu ambapo wameamini wanakutana na Jehova. Huu ndio wakati ambapo usikubali kurudi vile ulivyokuja. Usikubali kukaa katika vifungo. Kuna Mungu ambapo bado utenda. The God of the prophet. Right now, those who are in the altar, I shall come and flock here. I shall come and flock here. The fire of the Lord wants to strike this altar again. The fire of the Lord right now I speak to the blood of Jesus. Look at that, look at that. There's power here. The blood of Jesus. Set them free, free, free. I command every power of devil worshipping that are in you right now, I destroy them. Fire, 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 fire. It is a real fire. It is burning now. It is burning now. People are being set free in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. As I think of the blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus, set them free. Nani katika kaa nami ni usiku tena usini. Huyo mwache tu hapo.
Usiniache gizani Bwana, msaada, msaada wako hauko.
Pastor, saidia huyu mama amke.
Nili peke yangu,
Huyo
sema kaa nami, kaa nami, ni usiku tena,
inua huyu. Kila mtu na mikono yako juu. Hata wale ambapo wamesindikiza wenzao walioko mahali hapa, inua tu imani yako juu. Leo hii Leo hii umekutana na moto wa ajabu, umekutana na moto.
usiku gizani Bwana, msaada wake haukomi, nili peke yangu.
Kama anaweza kuvuka hiyo mkono yake hiyo, hiyo mkono yake hiyo, shika, shika, shika. The fire of the Lord. I take you the fire, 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 fire. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus.
Sema kaa nami, kaa nami, ni usiku tena,
Over. Finish. Come out, come out, come out. I destroy your plans and your powers right now in the name of Jesus.
usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, nili peke yangu.
You are restless, powerless. Peleka kwa kiti. Rashidi, wekeni hii madhabahu hapa. Peleka yeye kwa chini ya ulinzi mkali. Si ungeshika imani ya mama na ukombolewe.
Sema kaa nami, kaa nami, ni usiku tena,
Unakaa tu, si unalilia Mungu nikumbuke. Unakaaje? Wataka kurudi vile ulivyokuja? Ufalme wa Mungu inanyakuliwa na wenye nguvu.
usiniache gizani Bwana, msaada.
Inua mikono yako juu. Baba yangu aliye juu mbinguni, ninakushukuru, ninakutukuza, ninalihimidi jina lako kwa sababu wewe ni Bwana.
Asante Yesu. Ndio Bwana.
Mungu umetupenda na upendo wa ajabu. Wewe ni Jehova Yahweh, Jehova Shalom, Mungu asiyebadilika, Mungu aishiye milele.
Oh, thank you Lord.
Leo hii Bwana umetusanya katika mlima yako ili ukanene nasi, ili Bwana ukatubariki, ili Bwana ukatuponye, ili Bwana ukatuonekanie. Ah, Mungu wa ajabu, ah, Mungu mkuu, ah, Mungu mwenye nguvu na uwezo. Wacha Bwana sifa na utukufu idu kwako. Wacha Bwana ukajidhihirisha na kujitukuza. Asante kwa uwepo yako mahali hapa. Asante kwa ukombozi ambapo umetenda. Baba yangu, unitumie kama chombo ninapoenda kuachilia neno lako, na sifa zote na utukufu idu kwako. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Haleluya. Tusalamiane hewani katika jina la Yesu na mikono miwili.
Amen. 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 Amen.
Geuka kushoto na kulia, karibisha mwenzako, mwambie karibu katika ibada ya katikati ya wiki.
Karibu katika ibada
Mwambie jirani yako, hii neema isikupite, hii neema ikuponye, hii neema ikubariki, hii neema ikuinue. Na ni katika mtu wa Mungu, karibu kwa kiti chako, na Mungu akubariki na Bwana akuonekanie, na sifa zote na utukufu irudi kwake.
jina la Yesu Kristo. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana litukuzwe. Nimeshukuru Mungu ambayo ametuunganisha mimi na wewe katika madhabahu yake. Wacha sifa na utukufu mde Bwana, na karibuni mara nyingine tena katika ibada yetu ya katikati ya wiki. Mungu awabariki. Nimeshukuru Mungu, nilikuwa mbali kwa wiki moja na Mungu ameniwezesha, nimerudi salama na amenipa neema ya kutumika. Wacha Bwana apokee sifa. Haleluya. Karibu kwa kipindi cha neno. Hii sasa si deliverance wala worship, kama makini ina neema yake. Nilitoka hapa kwa ibada ya katikati za wiki nikifundisha watu dealing with the foundation, na nitafupisha nikisema ya kwamba foundation, they can either be good or bad. Your foundation can either be good or bad foundation. Nikasema ya kwamba you cannot rise above your foundation. Katika maisha yako huwezi kuinuliwa kuliko misingi yako. So katika misingi yako na Kristo, mpaka uweke misingi thabiti ambapo inaweza kufanya ufike mbali katika uokovu. Haleluya. Nikieleza about bad foundation. Haleluya. In the book of Genesis chapter 38 verses 6 to 11. Genesis 38 6 to 11. Welcome. Nataka kunena kuhusu mtu ambapo aliinua misingi mbaya. Katika misingi mbaya, you can raise a foundation that brings death. Bad foundation. Ya kwamba you are living, but the foundation that you have raised is a foundation that speaks death. Bad foundation, you can raise a foundation or you can live under the foundation that speak poverty. It doesn't matter uko na masters ngapi, It doesn't matter uko katika nchi gani, it doesn't matter unafanya nini, but your life will speak poverty, poverty, poverty because of the foundation that was raised upon your life. Hallelujah. Praise the Lord.
Amen.
You can live under bad foundation that speak barrenness. It speak a spiritual barrenness. There is nothing that will come out in your hand. Praise God.
Amen.
Kanisa Bwana asifiwe.
Amen.
You can live under the foundation of rejection. Hata mtu ambapo hajawahi kukuona, akikuona ni kama adui yake. Wewe utakuwa ukilaumu tu watu kwa biashara, majirani, hata ndani ya kanisa. Kumbe hawa watu hawana shida na wewe. Kuna mark signboard ambapo imeandikwa katika mgongo yako, ambapo mtu akikuona anaona somebody to reject. Hallelujah.
Amen.
So if you live under bad foundation, you cannot reach far. You cannot reach your destiny because there is something that is hindering your life. There is something that is controlling your life. Hallelujah.
Amen.
Kanisa Bwana sifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Kanisa Bwana tukuzwe. Nitakufundisha hii tena, nitakufundisha namna unavyofaa, how you are supposed to be built on a good foundation that speak Jesus.
Amen. Amen.
Hallelujah. Welcome.
Twasoma maandiko kitabuni cha Mwanzo mlango wa 38 mstari wa 6 hadi wa 11. Tuanza mstari wa 6. Yuda akamwoza mke Eri, mzaliwa wa kwanza, na jina lake huyo mke ni Tamari.
Continue.
Mstari wa 7. Naye Eri mzaliwa wa kwanza wa Yuda alikuwa mbaya machoni pa Bwana.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
The son of Judah, the firstborn, was wicked in the sight of the Lord, and the Lord killed him. Hallelujah.
Amen.
The bad foundation that he raised was a wicked foundation. Hallelujah. Your life is not about handsome. It's not about beautiful. It's not about the level of education. It's not the big business that you are running. Hallelujah. It's not about serving the way I'm ministering like this. What controls your life to allow God to speak well upon you is the foundation that you have raised, that you are living on. The son of Judah raised a foundation of wickedness in the sight of God. You can live. People can praise you. People can speak good upon your life. But in the sight of God, things are different. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah. The son of Judah, the Bible is not explaining his relationship with men.
Amen.
You can have a very good relationship with men, but a very bad relationship with God. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
The foundation that he raised allowed God to kill him. Akakufa. Because of bad foundation. Because of his wickedness. Hallelujah.
Amen.
Continue.
Tunamalizia mstari huo. Alikuwa mbaya machoni kwa Bwana na Bwana akamuua. Mstari wa 8. Yuda akamwambia Onani, uingie kwa mke wa nduguyo ukamuoe, ukamwinulie nduguyo uzao.
Praise the Lord.
Amen.
Now the father-in-law is now raising another foundation. His son, because of wickedness, he has died early death. Early death huletwa na misingi mbaya. Mungu amekukataa usiishi. Baada ya yeye kukufa, the Bible says, and Judah said to Onan, go into your brother's wife and marry her and raise up an heir to your brother. Ya kwamba wewe nenda katika ile nyumba uchukue mke wa ndugu yako, kwa sababu Mungu amemkataa asiishi. Huyo atapelekwe India, huyo atapelekwe wapi, huyo hata iletwe madaktari gani, Mungu anasema anakufa.
Anakufa.
Huyo amekufa. Baba yake Juda yuko, Ndiye alimchagulia binti Tamar. Haleluya.
Amen.
Binti mrembo amebaki katika hiyo boma, at early age hana mume because of bad foundation ya bwana yake. Huyo amekufa. Baba yake ambapo ni Juda akamwambia mwanawe tena, nenda ukarithi bibi ya ndugu yako, lakini masharti ambapo nimekuambia watoto wale ambapo naenda kuzaa pale sio kutaitwa kwa jina lako, wataitwa kwa jina ya ndugu yako ambayo amekufa. Nataka uelewe mzuri foundation. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unazaa lakini hauna watoto. Ndugu yako ambapo alikufa ndio wanaitwa jina yao. Haleluya. Yeye hayuko, wewe ndio unazalisha, lakini jina ya ndugu yako ndio anaendelea. Wewe unazalisha kwa niaba ya ndugu yako. Haleluya. Baba mkwe amesema, mwanangu, nenda ukainue kwa ndugu yako, lakini ujue unapoenda huko, wewe watoto ambapo unazalisha pale, jina ya ndugu yako aliyekufa ndio wanaitwa, sio wewe. Akaenda. Continue.
Mstari wa 9. Nani alijua ya kwamba huo uzao hautakuwa wake? Ikawa alipoingia kwa mke wa nduguye, akamwingia chini asimpe nduguye uzao.
Bwana Yesu asifiwe. The Bible says, but Onan knew that the heir would not be his. And it came to pass, when he went into his brother's wife, that enmity on the ground, lest he should give on heir to his brother. Huyu pia anaweka misingi mbaya. Wakati ambapo anakutana kimwili, wakati anataka kutoa mbegu yake, anamwaga chini ili asizalishe kwa ndugu yake, kwa sababu baba yake amemwambia nenda urithi bibi wa ndugu yako, lakini watoto watakuwa juu ya ndugu yako aliyekufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu yake alikufa kwa dhambi, yeye pia ameweka misingi ya dhambi kule, anaenda kulala, lakini wakati anataka kumwaga mbegu yake anamwaga chini ili kusudi kizazi hili kisiinuke. Bwana Yesu asifiwe. Ameweka tena misingi ingine mbaya. Praise God.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati wamekutana, mbegu yake ikiwa iko karibu chini, watu wanangoja watoto, hawaoni watoto. Kumbe huyu ameinua misingi mbaya ya kutozaa kwa ndugu yake ili faida ya watoto isionekane pale. Naongea kuhusu misingi mbaya ambapo huleta mauti.
Amen.
Continue.
Mstari wa 10. Neno hili lilimfanya likawa baya machoni kwa Bwana.
Praise the Lord.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
This kind of a foundation was not good in the sight of God. This kind of foundation was not good in the sight of God. The Bible says, and the thing which he did displeased the Lord. Therefore, he killed him also. Hello?
Amen.
Mnaona hizi vitu vifo ambapo zinafuatana katika boma, nini na nini. Kuna misingi ambapo minyororo hii ikitoka kwa hii, the pattern might be different, but it leads death, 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 death. Tunakubalia.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati uko hapa, chunguza maisha yako. Mimi niko hivi kwa sababu gani? Mateso yangu ni misingi gani ambapo inafanya ninateseka? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Misingi ambapo inafanya kijana wa pili pia anakufa machoni pa Bwana, wakati anapanda mbegu yake anamwaga chini ili watoto isipatikane. Watu ambapo wanauanga watoto hujua kwamba we are raising another foundation ambapo Mungu atakuwa. We are raising a foundation of death. We are raising a foundation of death. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Huyo pia Mungu akamaliza.
Akamaliza.
Watoto sasa wangapi? Wawili.
Wawili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Continue.
Mstari wa 11 ambao ni wetu wa mwisho. Yuda akamwambia Tamari mkewe, ukae mjane nyumbani mwa baba yako hata Shela mwanangu atakapokuwa mtu mzima. Maana nalisema asipate kufa yeye kama nduguze. Basi Tamari akaenda akakaa nyumbani mwa baba yake.
Underline, for he said, lest he also die like his brothers. There's a pattern of death. Kuna familia ambapo anashikwa na wende wazimu, wende wazimu. Bwana asifiwe. Kuna that pattern. Hallelujah. Judah akaona pattern of death in his sons. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili astop hii, ilibidi akatoe mkasa mwanawe aende aishi mbali, ili kijana ambapo amebaki pia asikufe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tunaelewana. Sijui kama unaelewa ninafundisha nini. Ninataka usitoke hapa na mafundisho ya kitoto. Ninataka utoke hapa ili uanze kuvunja kila misingi ambapo imeona hata mtoto mdogo anajua pombe, hata mtoto mdogo anajua miraa, hata mtoto mdogo anajua usharati. Anatembea tu, hata vile anatembea kwa kijiji, watu wanajua tu huyu wakati anapofika huyu ni msharati mkubwa. Kuna misingi iliyoko pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kanisa, Bwana asifiwe. Kuna ufukara ambapo ingia kwa boma, watu wanasema babu yule na yule na yule alikuwanga na ufukara. Mnaona wale watu ambapo wanabebanga vitu mzigo kwa kichwa yao pale kwa feri. Kuna watu ambapo wanabeba hiyo mizigo na wako na plot, ni matajiri. Hello? Kuna watu wanabebanga zile mizigo na ni watu matajiri. Na kuna watu ambapo wako katika maofisi kubwa kubwa, lakini ni jina tu ofisi, kwa sababu kuna misingi ambapo hawezi kuinuka kuliko misingi yake. Kuna misingi iliyokuweko katika boma ya Yuda ambapo hakuna mtu anainuliwa, bali inanena kukufa. Haleluya. Baba yao yuko, lakini sasa anasema asije akakufa kama ndugu yake. Bwana apewe sifa. Alijaribu kusema kwamba nenda huko ukazalishe kwa ndugu yako. Huyu pia ako na ujanja, akainua misingi nyingine ambapo machoni pa Mungu ikaleta mauti. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Ukienda huko mbele, hii misingi ilitatiza boma ya Yuda. Na ni kwa sababu ya wakati, read in the book of 1 Corinthians chapter 3 verses 10 to 15. Nina deal na misingi. 1 Corinthians chapter 3 verses 10 to 15. Watu walioko mahali hapa, kama kuna kitu ambapo unaona katika boma yenu, ninataka kukufundisha misingi ambapo ukijijenga hakuna misingi ambapo itakutatiza tena. Haleluya. Nimesema kuna kuweza kuwa msingi mzuri, inaweza kuwa msingi mbaya, na msingi mbaya huleta mauti. Continue.
Twasoma maandiko. Kitabu ni waraka wa Korintho, mstari ni mlango wa 3 mstari wa 10 hadi wa 15. Mstari wa 10. Kwa kadri ya neema ya Mungu iliyopewa mimi kama mkuu wa jenzi mwenye hekima, aliyewekwa msingi na mtu mwingine anajenga juu yake.
Hallelujah.
Amen.
Paul the apostle is speaking about the grace of the Lord that God gave him. Hallelujah.
Amen.
According to the grace of God, which was given to me as a wise master builder, a wise master builder, I have laid the foundation and another builds on it. But let each one take heed how he builds on it. Hallelujah. Paul is speaking about the foundation of salvation that is in Jesus. This salvation, he was given by the grace of God. He was putting a foundation of salvation that any preacher who will preach Jesus must be very keen. If you just preach aimlessly, you come out of that foundation. You laid a bad foundation. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
What controls the church to be the church of Christ? A church that stands, a church that leads people to enter no life, is the foundation that was laid. If you follow it how it is, salvation will stand. If you don't follow it how it is, you lay a foundation of false worship. Watu wanaweza kuimba, miujiza inaweza kutendeka, but the foundation is a foundation that cannot lead people to enter no life. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Even the way we teach and we handle the body of Christ demand the control of the foundation of Jesus. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Continue.
Tunamalizia mstari wa 10. Lakini kila mtu aangalie jinsi alivyojenga juu yake. Mstari wa 11. Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni yule aliyekwisha kuweka, yaani Yesu Kristo.
Mnaona hao wapendwa Waislamu. Muislamu ukisikia ni Muislamu ambapo anaishi katika misingi ya Uislamu, kuna nguzo za Uislamu. Kuna nguzo za Uislamu ambapo mpaka ajue nguzo za Uislamu. Praise God.
Amen.
Wakristo siku hizi ni Wakristo ambapo wanakuja mbele ya Mungu kwa to solve their personal problems. They are coming only to solve their personal problems. But they are Christians without foundation. Hallelujah.
Amen.
They are Christians who cannot pray. They are Christians who does not have the word of God in their heart. Hallelujah.
Amen.
They are Christians that are not living as a Christian because they don't have a foundation of Christianity. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
What control your salvation or your Christianity is your foundation in Christianity.
Amen. Amen.
Unaonanga hizi makanisa makubwa, watu wanajaa kwa kanisa, hao watu hawajui kuomba, hao watu hawajui misingi ya Ukristo. Wanakujanga tu ili waombewe, wapate baraka za dunia hii, waponywe, wapate miujiza, but the real foundation, they don't have foundation. Hii neema hii ambapo ilikuwa hapa, hii watu ambapo walikuwa hapa, kama mungekuwa Wakristo na ile neema ambapo Mungu alikuwa anaponya watu, hata bado hata usingehubiri, bado mungekuwa mnakombolewa, kwa sababu according to the word of God will guide you how to reach for your deliverance. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
But you can be in a place and you are not built in that foundation. You don't know how to access the things that you are supposed to access at the right time because you don't have power to control you and to direct you. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio inaleta shida kwa Mkristo. Hello?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona watu ambapo, angalia Wahindi. Ni mtu ambapo misingi yake ameweka kwa kuabudu ng'ombe na anaabudu sawa sawa. Anaabudu sawa sawa kwa sababu hiyo ndio misingi ambapo amefundishwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sisi ambapo tunaabudu Mungu aliye hai ndio tena tunakaa kama watumwa. Kwa sababu we worship under bad foundation. We worship in such a way that God cannot deliver us. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Unaona mtu ukisikia kwamba mtoto wako amechukuliwa kwa polisi, kitu kubwa anapewa misingi ya polisi. Mtu kama ni watchman askari gongo, anapewa misingi ya kukua watchman askari gongo, mpaka apewe firimbi, mpaka apewe fimbo. Na aogopi kutembea na fimbo wakati anaenda kazi. Kofia anapewa kubwa ambapo imekaa hivi, lakini anapandika tu kwa sababu misingi imemruhusu kukaa hivyo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Soma neno.
Mstari wa 12. Lakini kama mtu
Go back to verse 11.
tunarudia mstari wa 10 na
I read. The Bible says, for no other foundation can anyone lay than that which is laid, which is Jesus Christ. Unaonanga, sisi watumishi wa Mungu We are misleading people. Kanisa yoyote ambapo iko katika misingi ya toba, haleluya, hiyo ni kanisa ya Kristo.
Amen. Ya Kristo.
Wewe ukiwa Mombasa kama umeokoka na wewe unaishi katika misingi ya uokovu wa Yesu Kristo, go to a nearby church. Go and pray there lunch hour time. Ukiwa uko na shughuli yako Kwale, go to that church. Kanisa Bwana asifiwe.
Amen.
Ukisafiri ukienda Nairobi, just go to a nearby church. So long as it is a church that has a foundation of Jesus Christ.
Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa hii haina mwenyewe. So long as iko na misingi, iko na misingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu ambapo inafanya unakuja hapa, kuna neema tofauti ambapo Mungu anatupa. Paul anajivunia sema, by the grace of the Lord which I was given as a wise master builder. A wise master builder.
Master Builder.
He was given. That is the only thing that brings uniqueness. Hallelujah.
Amen.
Kanisa Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi neema iliyoko ndani yangu ninaweza nikakufunulia kitu. Kama huyu my daughter, nilikwambia usiku kwamba hii inataka tu kwa meza. Hii inataka tu kwa meza. Nikasema hii ni zita inenwe hapa. Basi tukaenda kwa meza. Basi sasa hiyo ni neema ambayo nimepewa. Hiyo hakuna mali inanunuliwa.
Amen.
Kuna mambo zilikuwa hapo wakati wa usiku mazito mazito, wale walikuwa hapa ambapo ilikuwa ikinenwa watu wanasema hiyo iko kweli, hiyo iko kweli. Watu wakaangalia huku na huku, basi ilikuweko. Basi hiyo ni neema sasa. Hiyo neema sasa, ukishachota neema kwa na baba yako ambapo anakulea wewe, wakati ambapo umekuja hapa, hatukung'ang'anii ya kwamba ubaki hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neema iliyoko mahali hapa inakuelekeza ili ukapate misingi na hali ambapo unapitia ukombolewe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Huyu ambapo sasa, huyu binti huyu ambapo umeona vita yake ni kubwa, huyu mama vya alinyoa mtoto na akaja usiku na akanyoa sehemu zake za siri na akampa, anaishi kama mwenda wazimu. She's not in her mind. That one. That one. Mary, simama nyuma yake. I'm commanding power right now. Stand up on your feet. Stand up on your feet. Stand up on your feet and lift up your hand. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Hizo vitu zote ambapo zilichukuliwa kwako kwa neema ambayo Bwana amenipa, hivi sasa unakombolewa. Utabeba mtoto tena, utaishi tena. I speak about the grace of the Lord that he himself has given me to deliver his people. A time like this, fire, fire. Look at that, look at that, look at that, look at that, look at that. According to the grace that I was given, I'm using it now.
Amen.
It's not about theology. It's not about the name of the church. It's not about international and headquarters.
Amen.
It's about the grace.
Amen.
Hello?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengine wanaenda na international. Watu wengine wanaenda na headquarters. Hallelujah.
Amen.
Lete huyo hapa. It's not about international. It's not about headquarters. It's about the foundation that God gave you. Jerebokolomarikataya bababarekese. Remeketara. Chochote ambapo ilichukuliwa kutoka kwa maisha yako leo inaregeshwa, leo inaregeshwa katika jina la Yesu. Toka sasa, toka sasa, toka sasa. Toka. Life, I paralyze it in the name of Jesus. Over, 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 over. It's finished. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibu kwa kiti chako. Bwana apewe sifa. For no other foundation can one lay. Bwana apewe sifa.
Amen.
What is controlling salvation is the foundation that Jesus himself laid. Paul was writing letters and not changing any foundation.
Guided, directed, and controlled by the foundation that Jesus laid, and he was writing his letters according to the grace that he was given. Hallelujah.
Amen.
Unaona hivi sasa kuna neema inaweza kukua kwako ya kuimba. Kuna neema inaweza kukua kwako ya kunena na kutimia. Hiyo haibalishi ya kwamba uanze kusanya watu ya kwamba wewe ni special. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It's not bringing any speciality ya kwamba there's a bad church, others are bad and others are good. Mm-mm. What makes the church to be bad is the foundation.
Amen.
Nakubaliana. Wewe kwa kanisa ambapo uko, wacha kutangatanga. Simama hapo sawa. Pastor yako ajue jina lako, ajue ya kwamba huduma yako ni gani, ajue ya kwamba wewe umeokoka, Kristo ni Bwana. Nyakati hizi ni nyakati za mwisho. Kanisa, Bwana sifiwe. Bwana apewe sifa. Kanisa, Bwana sifiwe. Kuwa mahali ambapo unamngoja Kristo ikiwa uko katika misingi thabiti. Misingi thabiti. Christianity haifanyiwi marketing. Kristo ndio tunampopularize on the world. Yeye, not churches. Hello?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Yes. For no other foundation can anyone lay than which is laid, which Jesus Christ. Continue.
Mstari wa 12. Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti, majani na manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Unaona hii wokovu hii, namna unavyojenga ndio itategemea. Wakati ambapo unajengwa, foundation ikishajengwa, sasa ile mtu ambapo anakuja, mtu anafunga kamba huko na kamba inafungwa hapa, alafu inanyoroshwa. Ile jiwe ya kwanza mpaka ndio inaongoza nyumba mpaka juu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wewe mahali popote ambapo uko, hakikisha kwamba unaenda kwa misingi ya Kristo. Hizi vitu ambapo zimekuja nyakati hizi za mwisho, maombi za kinyume ya kwamba panda mbegu, fanya nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hizo sio misingi za Kristo. Hizo ni vitu ambapo ziko nje ya mpango na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Mkristo ambapo anaokoka Yesu ni Bwana, anajua kulipa fungu lake la 10, anajua kutoa sadaka yake ya hiari, anajua sadaka yake ya kumshukuru Mungu. Wakati ambapo umepata vitu, unajua your first fruit. Hizo ni vitu ambapo ni maandiko ambapo iko katika misingi ya Kristo. Sasa unarudi, maana ya Mkristo kutoa fungu lake la 10 inaleta nini katika maisha ya Mkristo? Inakupa security.
Amen.
Inakupa nini?
Security.
Security. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati ambapo adui anakuja katika hiyo kitu, kwa sababu adui asipokuja leo, kesho atakuja. Kitu ambapo inafanya your business to stand, kitu ambapo inafanya your marriage to stand. Praise the Lord.
Amen.
Your security in the Lord is your fungu la 10, your tithe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe. Naishi kwa misingi. Haleluya.
Amen.
Hizi vitu ambapo baada ya kutoa ya Mungu, hizi ambapo zimebaki, anaweka nguvu zake.
Amen.
Anaweka mkono yake. Haleluya.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
The Bible says, now if anyone build on this foundation with gold, silver, precious stone, wood, hay, straw, continue.
Mstari wa 13. Maana siku ile itadhihirishwa.
We are in verse 13.
Ya mstari wa 13. Maana siku ile itadhihirisha, kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe Utajaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi sasa usikae katika msisimuko. Kuna siku ambapo misingi yako itathibitishwa. Kuna siku ambapo misingi yako ya wokovu yako itathibitishwa, ya kwamba wewe ulijenga katika misingi ya Yesu Kristo ama ulijenga katika misingi ya msisimuko ya dunia hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
The Bible says each one's work will become clear, for the day will declare it, because it will be revealed by fire, and the fire will test each one's work of what sort it is. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. So katika wokovu yako, yale yote ambapo unafanyika katika nyumba ya Mungu haufanyiki mwanadamu. Kuna siku ambapo itajaribiwa misingi ya wokovu yako, kama wewe uliokoka kweli ama wewe misingi yako ilikuwa misingi ya hoi hai. Haleluya.
Amen.
Sisi wanadamu tunatakanga kuchukua nafasi ya Mwenyezi Mungu. Your salvation remains with God and God alone. Praise the Lord.
Amen.
The measure or the depth of your foundation, God knows. Hivi sasa wewe hakikisha kwamba unajitahidi ili siku ile ambapo itajaribiwa kazi yako, kazi yako ipatikane ni bora. Kazi yako ipatikane ni bora. Mungu mwenyewe ndio atajaribu misingi yetu, si pasta yako. Halo?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si kanisa lako.
Amen.
Haleluya. Sasa yule aliyeko mahali hapa, rudi kwa misingi yako. Wewe unajenga katika misingi gani? Na wakati ambapo misingi yako itakujaribiwa, misingi yako itakuwa hafifu, misingi yako itakuwa bora. Haleluya.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
So uokovu, ili ufike mbali na usimame katika uokovu, inategemea misingi ya uokovu yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Soma neno.
Mstari wa 14. Kazi ya mtu aliyojenga juu yake ikakaa, atapata thawabu.
If anyone's work which he has built on it, on that foundation, endures, he will receive a reward. Hivi sasa, your salvation, if you know the power of foundation, you are an investor. An investor, kama unasikia mtu amekuja kama ile Ramisi Sugar, kwanza anatumianga pesa, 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 ni kama ambayo anapoteza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu baadaye sasa ndio anaanza kulipwa in checks. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Huwa alipwi mwanzo. Hivi sasa start investing your life in the kingdom. Watu ambapo kama wewe unajua you are a worshipper, make sure you set the standard of worshiping God, be in the spirit and also in the truth. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chochote ambapo unafanya katika nyumba ya Mungu, hakikisha kwamba itoke katika udhaifu yoyote, udhaifu yoyote, udhaifu ya aina yote, udhaifu ya aina yote ambapo unapitia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukijua ya kwamba kuna siku ambapo sasa itajaribiwa, kuna siku ambapo sasa hiyo misingi yako itajaribiwa. Hii misingi yako ambapo ulikuwa ukijenga miaka yote inakuqualify kuingia mbinguni ama inakuqualify kupata vitu za dunia. Maombi namna unavyoomba, wanga unaomba ndani ya roho.
Amen.
Jina la Bwana imetosha kumaliza vita ya ukijenga misingi yako juu ya Yesu Kristo, imetosha kumaliza vita yako.
Vita yako.
Hiyo misingi peke yake imetosha kukulinda. Hiyo misingi peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo misingi yako peke yake imetosha kukulinda. Hiyo misingi yako peke yake, mahali popote unapoenda, wewe misingi yako ni thabiti. Bwana atukuzwe.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Verse 15.
Mstari wa 15 ambao ni wetu wa mwisho. Kazi ya mtu ikiteketea, atapata hasara, ila yeye mwenyewe atakayeokolewa, lakini ni kama kwa moto.
If anyone's work is burned, he will suffer loss, but he himself will be saved, yet so as though fire. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kazi ya mtu ikiteketezwa atapata hasara, ili yeye mwenyewe
Ataokolewa.
ataokolewa, lakini ni kama kuwa moto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika kitu ambapo unafaa kulinda sana katika maisha yako unapoishi katika dunia hii ni misingi yako ya uokovu yako, ili uokovu yako usipate hasara. Wakati umelinda misingi yako, you can remain alone, but you are with God. You can be rejected. Jesus was humiliated, he was rejected. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika hayo yote alibaki na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Chunguza misingi yako ili chochote ambapo inakuja kwako iwe ni kitu ambapo Mungu mwenyewe ndio amepasisha na amethibitisha. Mungu mwenyewe. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Chochote ambapo unatenda, chochote ambapo uko nayo, jiulize, Mungu, iko katika misingi mzuri? Wakati ambapo utachunguza misingi yangu, utapata kama hii iko sawa, na mimi ninaishi katika misingi gani, na mimi nyuma yangu nitawacha misingi gani? Nimewacha misingi ambapo itakuwa inaua watu, nimeleta misingi ambapo itakuwa inanena ufukara, nimeleta misingi ambapo watu hawatabarikiwa. Sasa ndio unarudi katika misingi ya Yesu, unatoka katika misingi mbaya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Unajua kuna vitu zingine ambapo tukiona misingi ambayo kama bado uko hai tunaweza kurekebisha. Kuna binti yuko hapa anaitwa Christine, babu yake alilei msingi mbaya. Nilimuita pale kwa ofisi nikamwambia, nenda kwenu uite pastor, watu pastor akuje akaombee babu sala ya toba, na pia watu wakule baada ya babu kufanya sala ya toba, na babu atawaonyesha mahali ambapo alizika uchawi ambapo imefunga boma. Akasikia na akaenda. Alipoenda na babu akachukua hatua, akawaonyesha kitu ambayo imefunga boma hii nilizika hapa, na akaombewa sala ya toba na akaokoka, na akasema sasa ataenda kwa kanisa. Aliporudi hapa siku mbili, huyo babu amekufa. Roho ya Mungu inakuanga very keen sana. Haipendangi mtu akufe katika misingi mbaya. Mungu wanga hataki watu wake waende jehanamu. Unaona vile mumekuja hapa, wewe pengine uko na lengo yako na vile ulifundishwa mafundisho ya itikadi mbaya ya kwamba watu wakienda mbele ya manabii ni watabiriwe namna watakapopata mali ya dunia hii, namna vile wataendelea vizuri. Misingi mkubwa ambapo unapewa ni misingi ya uokovu iliyoko kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Ili unapoishi, misingi mbaya ambayo babu yako aliinua, misingi mbaya ambayo baba yako aliinua, hiyo misingi Yesu anavunja kwa sababu yeye ndiyo misingi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sasa haiwezi kukutawala kwa sababu umeinua Bwana wa mabwana. Haleluya. Kanisa, Bwana asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Hii mambo ambapo watu wanataka vitu za haraka haraka, watu wametajirika, wamejenga manyumba mazuri, lakini walali kwenye hizo nyumba. Mapepo inachapa watu. Watu wako na pesa, lakini gharama ya magonjwa ambapo amepewa, anasema hata afadhali ningekuwa tajiri maskini, lakini niwe na amani. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe.
Wewe hakikisha kwamba ujengwe kwa misingi thabiti ambapo ni Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Soma neno.
Narudi, tumemaliza.
Tumemaliza hiyo. Ephesians chapter 2 verses 20. Ephesians 2:20. Ninaweza kumaliza hapo because of time. At your own time nitakupa maandiko ambayo utasoma ili to save time, pia tuingie katika kipindi nyingine. Saa 6 hiyo kuna shughuli nyingine ambapo inataka kuendelea. Read in the book of Ephesians chapter 2 verse 20.
Twasoma maandiko. Kitabu ni Waefeso, waraka wa Paulo kwa Waefeso, mlango ni wa 2 mstari wa 20. Mstari wa 20 nitasoma kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Mjengwe juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
Having been built on the foundation of the apostles and prophets, Jesus Christ himself being the chief cornerstone. Wakati mtu amejengwa katika misingi ya mitume, amejengwa kwa uokovu ya neno. Haleluya. Wakati mtu amejengwa kwa misingi ya mitume, huyo ni mtu ambapo uokovu yake ni misingi ya neno la Jehova. Huyo ni mtu ambapo amefundishika neno na anaishi kwa neno la Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa. Huyo ni mtu ambapo anaishi kwa nguvu na uwezo wa Mwenyezi Mungu kwa sababu amejengwa kwa misingi ya neno ambayo haibadiliki. Haleluya. Mahali popote yeye yuko anajua neno. Wakati wote anapoomba anaomba na neno. Maisha yake inaongozwa na kuelekezwa na neno la Mwenyezi Mungu. Misingi ya manabii ni misingi za maombi, misingi ya kukaa kiroho, misingi ya kuelekezwa na kuongozwa na Roho Mtakatifu, sio kuongozwa na akili yako. Katika hii safari, it's not the use of your mind. Adam in the Garden of Eden, Mungu alimwelekeza na akamwambia kula matunda yote, lakini ile iko katikati ya bustani usikule. Hiyo ilibaki katika akili yake kwa sababu haikukuwa katika roho. Na mwanadamu wa kwanza alikuwa mwili, na mwanadamu wa pili Yesu Kristo alikuwa mtu wa rohoni. Haleluya. Wakati ambapo umejengwa kwa misingi ya Roho Mtakatifu, Roho itakuelekeza na kukuongoza na utaanza kufanya vitu za rohoni ambapo inakupendeza. Haleluya. Namna unavyovaa unavaa kiroho. Namna unavyokula unakula kiroho. Kukula kiroho maana yake ni nini? Kuna wakati ambapo friji yako umeenda Naivas na Carrefour, umejaza bila friji kupomoa na inalia kwa nyumba brrrr, mashine ndogo industry. Lakini unasema wewe nyama sitakukula, mimi nimejinyima, ninataka kuongea na Mungu wa rohoni. Halo? Kanisa, Bwana sifiwe. Bwana apewe sifa. Kuweka hizo vitu si mbaya. Hizo vitu ziko, lakini misingi yako ambapo unaishi, you live when you overlook them, you are above them. Sio kwamba wewe ukitoka huku, hebu soda baridi, hebu leta yogurt na nini na nini. Yaani wewe unaitwa kula kula, wewe hauishi kiroho. Mtu ambapo anaishi kiroho, anaishi ukiongozwa na kuelekezwa na neno la Mwenyezi Mungu kwa maombi. Haleluya. Wakati ambapo wewe unaishi kiroho, wewe hauna, na unachukua sabuni ya panga na unaoga nayo, na baada ya kuoga na unachukua ile mafuta ya mnazi na unapamba nayo nywele yako hivi, na watu wakikuona katikati ya mkutano anasema kwamba hao ndio watu ambapo wanaendelea mzuri. Kumbe in the real sense things are not good, but things are good in the spiritual realm. Hallelujah. In the real sense things are out of hand. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. In the real sense Mambo imeharibika. But in the spirit of the Lord, mambo ni mzuri kabisa kwa sababu umeridhika, umetosheka, you are comfortable. Watu wengine ndio wanaona, lakini wewe uko na misingi hiyo, unangoja kama Mungu atapenda kuleta neema nyingine utaingia, lakini hautaki kuingia kitu kwa nguvu zako na akili yako, utapotea. Ninasema nini? Living in the plan and the purpose of God is living when you lay a foundation of the apostle and the prophet. Kanisa, Bwana asifiwe. Unaishi ukiridhika, unaishi ukitosheka. Vitu ambapo zinahangaisha watu hazikuhangaishi. Vitu ambapo wanadamu wanakimbilia haukimbilii. Unangoja kwamba mimi nilisoma in the book of Matthew chapter 6 and verses 33 ya kwamba seek first thy kingdom and its righteousness, and all these things will by all means follow you. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaishi katika misingi ya kwamba unaishi ukijua kwamba katika maisha yako hakuna kitu utakosa. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Unaishi kwamba wewe umefika. Ukiamka asubuhi unauliza captain ya meli ya kwamba na hii meli imefanywa service na meli hauna. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Unaona huyu mama huyu? Huyu sasa, huyu ndio mama yako. Huyu sasa amekosa tu mtu wa kumpamba na maneno. Huyu sasa anataka kuambiwa you are beautiful. You are young. Wacha mama aanze kudunda katika kijiji hapo ya kwamba yeye bado ni bado. Na amekula mrenda, na amekula uji bila sukari. Hata hizi magonjwa hizi, unafikiri ni mgonjwa? Hizi ni stress tu, vitu vitu tu za kijiji tu. Ukienda huku hoe hoe, ukienda huku mambo mbaya mbaya, mjukuu huyu namna hii namna hii. Weka misingi ya neno. Mwambie sasa tuombe Mungu. Mungu huyu ambapo aliniokoa miaka 58. Unatoshana na hizo. Sasa unaambia boma hii kama sio Mungu haingewezekana. Kuna vitu ambapo zilikuwa hapa, na Yesu ambapo niliweka kama misingi, ngome yangu, jabali yangu, ndio amefanya haya yote. Na ukienda huko bara utakuta hakuna mtu kwa boma ambapo ako town hata mtu mmoja. Na utakuta mama amefuga kuku na watoto wanasoma degree. Watoto wanasoma degree. Unakuta watoto wanasoma degree 3. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kanisa, Bwana asifiwe. Lakini ukiangalia boma hauoni dalili. Kuna vile Mungu anafanya kama Mungu. Kuna vile Mungu anafanya kama Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati umeweka misingi, hakuna kuhakikisha kupeleka watoto Emmanuel Alexander. Utatoa pesa wapi? Hizo zitafanya uwe pressure. Hizo zitafanya ukose usingizi. Peleka mtoto McGuena. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie ninakuweka katika misingi ya mitume na ya manabii. Wewe ni engineer, wewe ni daktari, wewe ndio daktari, wewe ndio unaenda kukomboa kijiji hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Lakini sasa wewe, iko wapi mrembo mrembo hapa, binti ndogo ndogo wa school? Iko wapi wa school hapa? Yule ambaye bado anaenda school. Yule bado wa school iko wapi hapa? Wa school hakuna hapa hata moja. Hakuna mtu wa school hapa. Wa school. Wale wasichana wa school iko wapi? Hakuna wa school hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati umeweka misingi thabiti ambapo itafika mbali, mtoto nywele yake kama inaanza kuinuka hivi, inanyolewa tu Jordan. Mtoto anaishi kama macho yake hajafunguka kwa dunia. Macho hajafunguka kwa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Amefundishwa ya kwamba maisha yako kwanza itatoka kwa wokovu, ya pili itatoka kwa masomo hii ambapo unafundishwa na mwalimu. Sasa anatia bidii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watoto wako na siku yao ya salon. Wanaletewa mtu wa salon kumpamba nyumbani. Unatingisha nywele yako, naye anatingisha nywele yake. Weight yako na weight yako imetoshana katika hii nyumba. Mtu ambapo anaenda kuface hostility wa kwanza ni wewe mzazi.
Kwa sababu akikuangalia wewe ni kama yeye. Kwa simu yake pia kuna M-Pesa, yako pia kuna M-Pesa. Mumekataa kusema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana apewe sifa. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Utakuja utakemea shetani, ni shetani hakuna. Shetani ulikaribisha mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hati sasa watu wanaenda outing, watu wanaenda lunch. Yeye amevaa mpira na wewe umevaa mpira. Yeye anakatika na wewe pia unakatika. Sasa shetani atakosa wapi kuingia katika hiyo boma na kuharibu kila mtu? Hivi sasa vile unaona dunia hii, wazazi, ukijenga misingi mbaya, ujue utaugua na mtoto wako anaugua. Kuna watu watalala na wewe na analala na mtoto yako. Mumekataa hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukishajenga misingi mbaya, hata watoto wako watakuwa wanasema ni dada yangu. Halo? Mumekataa hiyo. Na hiyo ndio inaendelea. Saa hii kuna watu sasa ambapo wanaenda kwa watu wanaitwa counselors ili wafanyiwe counseling. Hizi sio vitu ambapo uende ulipe pesa bimatawa. Kuja hapa ni kuombee, ni kuhubiri injili uokoke. Uweke boma katika misingi thabiti. Bwana Yesu asifiwe. Misingi ya misingi ya ne. Hello? Jina la Bwana litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuweka misingi aina hiyo sio kwamba wewe ni mfukara, sio kwamba wewe ni mjinga sana. Unafungia shetani asiingie katika shetani asiingie katika boma, aanze kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atukuzwe. Katika wokovu yako, mtu ambaye amejengwa katika misingi ya mitume, unajiuliza kwa kiwango gani na inafaa nifike wapi na ni vita gani ambapo nimepiga mwenyewe, vita gani? Niliambia watu hapo jana wakati nataka kutoka nyumbani, kuna mtu ambapo ni jirani mahali ambapo nilinunua shamba, alikuja kama anajikojolea tu, akaniambia nimekuja kukuomba msamaha, nimekuroga sana utoke hapa na umeshindikana. Akasema wow, kwani alikuwa anaroga nini? Na that night mvua ilikuwa inanyesha, mimi niliomba the whole night. Namwambia Mungu, nataka kutoka hapa, boma hii naweka mkononi mwako, wewe ndio ulijenga hii boma, misingi yake ni wewe. Ninakuinulia mikono Jehova, namna unavyoachilia mvua hii na baridi hii, wachilia mvua hii, damu yako ilinde hii boma, wachawi wote wateketee. Misingi yote ambapo ilijengwa hapa kabla sijajenga, ninavunja na kuharibu katika jina la Yesu. Kumbe Mungu alikuwa anasikia maombi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Mimi nimeketi nasema, naonanga macho yangu, naona nini? Mtu anakuja mikojo inapita tu. Nikamwambia mama, huyu mtu mpe chai. Huyu mtu mpe chai, akunywe chai. Huyu mtu Mungu amemkomboa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Wakati ambapo umejenga maisha yako katika misingi, kuna vitu ambapo zinataka kuletwa kwa sababu you don't have a foundation. Hizo vitu zitateketezwa kwa moto. Haleluya. Kwa sababu you are somebody who can stand alone and pray. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Hivi sasa katika maisha, waume wameharibika, wamama wameharibika, watoto wameharibika. Inahitaji mama ambapo amejengwa katika misingi, ambapo anatoka nyumbani kwake akibeba bagi yake anasema kwamba ninaenda katika nyumba ya Mungu kuomba. Akifika katika nyumba ya Mungu anapiga magoti, anainua mikono yake juu, anasema Mungu, uko na misingi ambapo unajenga watu wako, misingi ya Yesu Kristo. Ninatoka katika misingi ambapo wana wa Yuda walijenga ya mauti, ambapo hata baba yao anajua kwamba hata huyu pia atakufa kama wengine. Kuna watu wamejengwa kwa ufukara. Mkubwa amesoma, akona degree na masters, anakufa kwa ufukara. Yule ambapo pia anafuata anakufa kwa ufukara. Sasa wewe ukitembea, mkono yako kwa una Unaanza kukata kilo, unaanza kupatikana na magonjwa, unaanza kutafuta watu ambao wamekuroga, kumbe hakuna mtu amekuroga. Misingi ambapo umejenga ni misingi mbaya. Haleluya! Umeruhusu mapepo za vijijini kukutawala, umeruhusu mapepo za mijini kutawala. Haleluya! Unaona hivi sasa katika maisha, unaona hii mji wa Ukunda kuna mapepo za mji huu ambapo zikikutana na wewe zinaanza kutatiza maisha yako ili ufanane nao. Lakini ukijengwa katika misingi ya Yesu, wewe hawakutawali kwa sababu you are above them. Kuna mtu anaelewa kitu? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna vitu zingine ambapo kwanza unaweka misingi, baada ya kuweka misingi alafu unasema kwamba misingi ambapo niko inataka nini? Misingi yako inahitaji neno. Mkristo ambapo anaishi nje ya misingi ya neno hawezi kufika mbali. Mkristo ambapo anaishi katika misingi ambapo haombi Mungu hawezi kufika mbali. Chochote ambapo umeanzisha katika maisha hii ina opposition. Chochote ambapo utaanzisha, uwe unaingia katika ndoa, kuna maroho ambapo inataka kuharibu hiyo ndoa. Uwe unaingia katika biashara, kuna maroho ambapo inataka kuharibu hiyo biashara. Hizo maroho zitaingia kwa mtu, ataanza kukuchukia, ataanza kushindana na wewe katika ulimwengu wa biashara. Bwana Yesu asifiwe. Wewe pia utaanza kumchukia, umeruhusu shetani sasa kukutawala. Lakini wewe ukijenga katika misingi ya neno la Mwenyezi Mungu, unasema kwamba I'm above these foundations. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Ninasema hivi, Wakristo mjue kuomba, Wakristo mjue neno, ili mkae kiroho, ili vita zote ambapo inawakujia Mungu aanze kuwapigania. Mungu ni komanda wa vita. Mungu ni komanda wa vita. Mungu ni komanda wa vita. Unaona huyu mama huyu mweupe huyu mama uzalisha watoto weupe huyu, na bwana yake ndio huyu. Ikifika umri fulani hao watoto wanakufa tu. Wanakufa tu. Nikamwambia hapana, mmeweka dunia. Na watoto ambao wanakufa ni watoto ambao wako na sponsor, wanazaliwa na sponsor amechukua Ulaya. Mmoja anakufa kama ndio birthday yake inataka kuandaliwa, anakufa. Nikamwambia hapana, hii njia yote ambapo mnafuata hamtatoboa. Ingine muweke misingi. Sasa wanafuata, sasa wanafuata. Hawa wanaota ndoto mbaya mbaya. Ndio hivyo mama. Mume anaota ndoto mbaya huku, yeye ako na mrembo huyu, lakini mashetani badala aone bibi yake huyu, shetani anakuja anamwambia mimi ni bibi nishakuja. Aanze kumenyana na bibi wa shetani kando ya mke wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hana maombi, hana misingi. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Hizi vitu ambapo inanyamazisha. Usiwe ati wewe unatoka tuko nyumbani kwako, ati unaenda kwa nabii anakuombea, na nabii anakuombea na wewe uko wapi? Nabii anakuombea na wewe pia unaomba. Nabii anakupa mwelekeo na muongozo. Haleluya. Msitushtaki kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Unaona kijana kama huyu, wewe sasa saa hii ndio umetosha kukua kwa kanisa, na kanisa inasimama kwa sababu ya wewe. Wewe bado kuna nguvu. Una keyboard hizi, unaweza kucheza keyboard, unaweza kuimba. Wewe multipurpose in the church. Sasa mama kama huyu sasa tunampelekea ibada nyumbani. Huyu sasa tunampelekea ibada nyumbani. Unaona kama huyu sasa, huyu wako tu kwa kanisa tu hivi hivi tu kusindikiza watu. Huyu bado anasindikiza tu watu. Haleluya. Unasikia hata amen? Amen. Amen. Ufalme wa Mungu inanyakuliwa na wenye nguvu. Ufalme wa Mungu inanyakuliwa na wenye nguvu. Huyu mrembo huyu wakati alikuwa analala, nyoka ilikuwa inakuja, nyoka kubwa. Ndio mama, nyoka. Sasa hii nyoka inaramba sehemu zake za siri. Hii nyoka ikimramba, hata kama alikuwa amechumbiwa na mzungu, relationship imekwisha. Hii nyoka hiyo akitoa ulimi yake hivi, akipiga vita, chochote ambapo ilikuwa ikiendelea, iwe ni kazi iwe ni nini, is paralyzed. Mama, binti, tangu kuja hapa nyoka imekuja, nyoka imekuja. Sasa wakati wameshapotea, nyoka ikirudi, anasema kwamba I So busy. Katika hii maisha, big business. Hallelujah. Kuwa busy with the word of God. Give God your time. Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Give God your time. Makanisa siku hizi zimebaki msisimuko kwa sababu watu wamepeana dunia time yao na wamenyima Mungu time yao. Wakati ambapo unampa Mungu time yako, the Bible says in the book of Job, let them come continually before the Lord so that he may remove the memory of the earth from them. Kuna vitu ambavyo viko katika akili yako ambapo usipokuja kila wakati haziwezi kutoka. Halo? Unaona vile wakati mnataka urembo, mnaweza kukaa kwa salon 3 hours. Tafuta usongaji ambapo haiwezi kukuketisha kwa mtu wa dunia 3 hours. Huyo ni mchawi. Aweke moto stima kwa kichwa yako na umuulize, hii stima wewe ulisoma wapi? Ukitoka huko hata time ya kupika hujui. Vitu unapika unaambia chakula inaungua. Akili imechomeka. Akili yako imekorogeka. Stima inakaa kwa kichwa ya mtu 3 hours. Mtu wa dunia ambapo ashike huyu, ashike huyu, ashike huyu, hata mwende wazimu chochote ambaye amekuja na pesa yeye anashika. Usiruhusu huyo mtu kutawala kichwa yako 3 hours. Huyo mtu mpe at least 30 minutes. Unaona sasa hivi sasa hapa kwa Mungu mumechoka sasa hivi mnasema kwamba nasiamalize. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Jina la Bwana litukuzwe. Wakati misingi mbaya iko katika maisha yako, unaweza kusema kwamba upate pesa ujenge nyumba. Nyumba yako watu ambapo wataishi ni walevi, watu ambapo wamefutwa kazi, ambapo hawalipi. Chochote ambapo unafanya, hiyo misingi ndio inatawala. Lakini wakati Mungu ako kwa upande wako, chochote utaanzisha kitu kidogo na Mungu anapanua, Mungu anapanua, Mungu anapanua. Ukishuhudia vile ulivyoanza, watu wanashangaa. Halo? Kanisa, Bwana asifiwe. Leo hii swallow your pride. Toka hapa nenda uanzishe biashara ya kibanda ndogo tu. Meza kama hii, weke tu kitunguu, weka tu maembe maembe, hii season ya msimu ya maembe rahisi rahisi. Na Mungu uweke misingi ya Mungu katika hiyo biashara. Kama hiyo biashara hiyo watoto hawatarithi. Kama watoto wako hawatarithi hiyo biashara. Using'ang'ane na mambo mengi. Using'ang'ane ng'ang'ane ukose usingizi na maloni. Saa hii ndoa nyingi zinaharibika, watu wamehama kwa makanisa kwa sababu walilipa loan hawawezi kulipa. Huwezi kwenda kwa kanisa kama wewe ni mwimbaji uimbe na nyumba yako kuna sofa set na TV watoto walikuwa wakiona na imebebwa. Hata wageni sasa hutaki kwenda kwako kwa sababu watapata nyumba iko empty. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Haleluya. Huko bara nilienda nikakuta watu wasichana wamerejeshwa kwao kwa sababu alichukua loan bila idhini ya Bwana. Bwana alitoka kazini akakuta nyumba imefagiliwa na akamwambia nyumba ikishafagiliwa wewe pia ufagiliwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Leo hii mkitoka hapa, jiulize katika maisha yako ndani ya kanisa, mimi ile kanisa ninaenda niko katika misingi gani? Mimi ndio wakubeba beba maneno, wa kutupa huku na huku. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninakamilisha nikisema kwamba misingi ya Mungu hudumu milele. Misingi ya Mungu hudumu milele. Praise God. Unaona hivi sasa vile mlivyo hivi, ninataka kuwaombea, mtaponywa, mtabarikiwa, mtainuliwa, na kitu ambapo italinda hiyo baraka ni misingi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Ni nani yuko hapa ambapo anadaiwa kote kote, ambapo anasema kwamba madeni itaisha lini? Inua mkono yako juu. Inua mkono yako juu. Nasema mtu ambapo yuko hapa ambapo anadaiwa mpaka aibu yake na masaibu yake ni madeni. Unadaiwa kwa kibanda, Unadaiwa kwa maduka, unadaiwa na majirani, mahali popote unaenda wewe ni mtu wa deni. Hata pesa yako, sim card yako mtu aweze kutuma M-Pesa kwa sababu unaishi na inaitwa fuliza. Unakaa kwa fuliza. Hata credit unafuliza na kila kitu ni fuliza. Inua mkono yako juu. Mzee kuja hapa, kuja hapa, kuja, kuja ni hapa. Kama huku inua mkono yako usikuje. Kujeni kama watu ambapo wanakuja kwa ukombozi. Kujeni kama watu ambapo wanakuja kwa ukombozi. Hiyo namba imetosha. Shirimoloko sarabarakandaka malaborika saka ya boloko saramakasa zirobolika makashendere bekusika alamarikanta ya bolika sakaraboshe malaivo korobo sikanta ya poro kusaka. Ninataka kuvunja misingi ya madeni ambapo imefunga watu wa Mungu. Asha, simameni imara, inueni mikono yenu juu. Hawa ni watu ambapo lolote ambapo nafanya, inua mikono yako na anza kuamini, anza kuamini, anza kuamini ya kwamba kuna kitu ambapo leo hii Jehova Yahweh, Jehova Shalom, Mungu wa ajabu anaotenda vitu katika hekima zake na nguvu zake. Hata leo hii mtu anaenda kukusurprise, anaenda kulipa M-Pesa ambapo anaenda kumaliza hizo fuliza zote. Hata hiyo nyumba ambapo unaishi, kuna vitu ambapo misingi mbaya ambapo uliishi nayo ya misingi, hata vitu vyote ambapo unaishi nayo inasema madeni, madeni, madeni. Inua mikono yako juu mbele ya Jehova. Ninaenda kuachilia nguvu za Bwana, ninaenda kuachilia nguvu za ajabu za Jehova. Kuna mtu ataona madeni katika maisha yake kwa sababu hiyo misingi mbaya ambapo imefunga maisha yako. Ninaona Bwana akivunja, ninaona Jehova akiteketeza, ninaona mahali ambapo liwekwa pango za manyang'anyi ya kwamba uhangaike na kuteseka katika misingi ya madeni, ya kwamba wewe usiishi kwa furaha yako. Leo hii unajengwa kwa misingi ya ajabu, misingi ya ajabu inavunjika, inavunjika, inavunjika. Misingi zimeanza kuvunjika, misingi ambapo zimefunga watu, Bwana ameanza kuzivunja, zinavunjika hivi sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninawachilia moto juu ya maisha yenu, ninawachilia moto juu ya maisha yenu. Ninaponena hivi sasa, Bwana anawakomboa, Jehova anawakomboa, Mungu wa majeshi anawakomboa. Hamutaishi katika misingi ya madeni tena, hamutaishi katika misingi ya mateso tena, mutaishi katika misingi ya Yesu Kristo, ambapo kila mtu ambapo anajenga mpaka ajichunguze ya kwamba mbona madeni, mbona magonjwa, mbona vifungo, mbona laana. Ninavunja hiyo katika jina la Yesu. Thank you Lord, thank you Lord. Inua tu mikono yako juu, inua tu mikono yako juu, inua tu mikono yako juu, inua tu mikono yako juu. Nguvu inashuka juu yako sasa, nguvu inashuka juu yako sasa, nguvu za Bwana inashuka juu ya maisha yako sasa, nguvu za Bwana inashuka juu ya maisha yako sasa. Hiyo vifungo ambapo zilifanya deni, Bwana anakukomboa sasa hivi. Jehova anakukomboa sasa hivi. Bwana anakukomboa sasa hivi. Kuna watu wanakombolewa, hizo ni maroho. Jehova Yahweh, Jehova Shama, Mungu mkuu mwenye nguvu na uwezo. Hivi sasa ninaona Bwana akinyorosha nguvu zake mahali popote ambapo liwekwa. Hama sasa, hama sasa. I destroy right now every foundation of debt. Come out, come out, come out, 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 out. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Roho za vifungo za madeni inatoka sasa, inatoka sasa, inatoka sasa. Kuna mtu anakombolewa katika hiyo misingi, kuna mtu anakombolewa katika misingi, kuna mtu anakombolewa katika misingi. Hiyo misingi unatoka sasa. As I command in the name of Jesus, as I command fire. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Mahali ambapo uliwekwa katika hiyo misingi, angalia Bwana anakukomboa, angalia Bwana anakukomboa, angalia Bwana anakukomboa. Acha kaeni alata. Kuna mtu anakombolewa kwa fujo, alijikuta tu yuko hapo, alijikuta tu hiyo ndio maisha, alijikuta tu kwamba things cannot work. He has been trying, has been fighting, and you find such a situation that you cannot deliver yourself. Today is a day, today is a day, today is a day. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Waliamini wanakombolewa. Hata hiyo simu yako watu wataanza kukubariki, watu wataanza kukumbuka, watu wataanza kunena na wewe, watu wataanza kuona wewe. Hiyo ni maroho tu. Bwana anakukomboa sasa, unakombolewa. Hiyo shimo ambapo ulifungwa, Bwana anakukomboa katika jina la Yesu. Asante Kristo Yesu mwana wa Mungu. Maisha yenu haitabaki na ukawaida. Nane katika Praise the Lord. Ninakushukuru Jehova kwa sababu umewafundisha watu hawa kutoka misingi mbaya kama wana wa Yuda ambapo walijenga katika misingi ambayo inaleta mauti. Hivi sasa Bwana, ninanena uzima, ninanena afya, ninanena baraka, ninanena ulinzi. Unapotoka mahali hapa, vyote ambapo zilikuwa zimefungwa zianze kufunguliwa, zianze kufunguliwa, zianze kufunguliwa, zianze kufunguliwa. Watu wataanza kushangaa na biashara yako, watu wataanza kushangaa na ndoa yako, watu watasema mama huyu nani aliyembariki? Maneno ya madhabahu hii yanabariki mtu sasa hivi. Jamani, ninatamka baraka, inatamka baraka za kimaisha, inatamka baraka za kimaisha, inatamka baraka za kimaisha. Maisha yako hivi sasa, mahali popote unaenda, watu watakuita mbarikiwa. Na katika makofi kwa Yesu. Jina la Bwana litukuzwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hivi sasa nitakaribisha Pastor Linda akaombee watu wa Mungu wakatoe sadaka yao. Baada ya kutoa sadaka yako, ninataka kuwaona one on one kwa speed ya hali ya juu sana. Nitaanza na huyo mama mkubwa, alafu nitaona watu wote, na Mungu awabariki, Mungu awainue, mshuhudie matendo makuu ya Mungu, namna Bwana anakomboa watu katika misingi mbaya. Asanteni sana.